Mtazamaji, karibu katika mwendelezo wa kipindi cha Tunasonga Mbele. Ni kipindi ambacho kitakuonyesha hatua mbalimbali zilizofikiwa za ujenzi wa mradi wa kiwanda cha sukari kilichopo Mbigiri, wilaya ya Kilosa, mkoa wa Morogoro. Ujenzi wa kiwanda hiki ulianza Julai 2021 ambao unatekelezwa kwa ubia kati ya Mfuko wa Taifa wa Hifadhi ya Jamii NSSF kwa kushirikiana na Shirika la Uzalishaji Mali la Jeshi la Magereza SHIMA chini ya Kampuni Hodhi ya Mkulazi. Na katika kipindi cha leo utaweza kuona hatua za mwisho za ukamilishaji wa kiwanda hiki kwa ajili ya kuanza uzalishaji wa sukari hivi karibuni. Kiwanda hiki kina uwezo wa kuzalisha tani 75,000 za sukari kwa mwaka na kinatarajiwa kuzalisha sukari kwa ajili ya matumizi ya majumbani na sukari ya viwandani. Mtazamaji, maandalizi ya kuanza uzalishaji wa sukari katika kiwanda hiki yanaendelea, ambapo majaribio katika mitambo mbalimbali yameshafanyika ili kuanza uzalishaji wa sukari hivi karibuni.
Kiwanda chetu hiki ni kikubwa, tunatarajia kuzalisha tani 75,000 za sukari kwa msimu, ingawa kwa kuanza tutaanza na tani 50,000. Kiwanda hiki ni kiwanda cha kisasa. Kitakuwa ni kiwanda cha kwanza kwa sasa kuzalisha sukari ya viwandani, inaitwa industrial sugar. Kwa hiyo tutakuwa na product zote, tutakuwa na sukari ile industrial sugar ya viwandani, lakini pia tutakuwa na sukari hii ya brown ambayo inatumika kwa ajili ya matumizi ya nyumbani. Kwa hatua ambayo tumefikia kwenye kiwanda chetu kwa sasa, tuko hatua za mwisho. Tayari tumeshafanya majaribio ya mitambo, tumefanya jaribio la kupakua mua, limekuwa successfully. Tumetembeza mikanda yetu main cane carrier, tumeshaweza kufanya hydro testing ya vessels zetu zote, kwa maana ya kwamba kupressurize maji kwenye calandrias, kuangalia kama kuna kuvuja au la. Kwa hayo yote yameweza kufanikiwa. Na hatua nyingine kubwa sana ambayo tumeweza kuifikia ni eneo la boiler. Mtambo wetu wa boiler ambao utakuwa unazalisha mvuke. Mvuke huo ni kwa ajili ya kwenda kuzungusha mtambo wa kufua umeme turbine. Tutakuwa tunafua megawati 15 za umeme. Sasa pale tumeshaweza kufanya blow 67. Kwa hiyo zile line ziko safi, zimekamilika. Hatua inayofuata sasa hizi ni kwenda kwenye hatua ya turbine rolling ambayo itafanyika wiki hii ili tuanze kuzalisha umeme na kuanza usagaji. Hiki kiwanda chetu kama nilivyosema kina teknolojia ya kisasa. Ukienda eneo la ukamuaji utakuta kwamba tunatumia mifumo ya umeme kuendesha mitambo yetu badala ya turbine, steam turbine ambazo ni mifumo ya kizamani. Lakini pia ukienda eneo la evaporator kama unavyoona tunatumia evaporator za kisasa, tunatumia falling film evaporator, ni evaporator ambazo zina ufanisi wa juu. Lakini pia na maeneo mengine ukienda utaona kwamba tuna mitambo mingine ya kisasa. Kwa mfano tuna sugar grader, kwa maana ya kwamba chembe chembe zetu tutaziweka kwenye viwango kulingana na uhitaji wa soko unavyosema.
Kwa upande wa malighafi ya uzalishaji wa sukari iko tayari, ikimaanisha miwa ambayo imeandaliwa kwa utaalamu kwa ajili ya kupata kiwango kikubwa cha sukari, na mpaka sasa hekta zaidi ya 3,000 zimeshalimwa na kupanda miwa. Ukiachilia mbali miwa kutoka katika shamba la miwa la Mbigiri, vile vile kampuni hodhi ya Mkulazi inatarajiwa kununua miwa kutoka kwa wakulima ambao tayari wameshalima shamba lenye ukubwa wa hekta 817.
Kampuni Hodhi ya Mkulazi kwa sasa imeshakwisha kuandaa hekta 3133 za miwa ambazo ni miwa tayari katika hatua mbalimbali za ukuaji, na katika hizo hekta 3133, hekta 2300 zitaenda kuvunwa katika mwaka huu wa 2023 2024. Ili kuweza kufikia malengo ya kuzalisha kiwango cha sukari ambacho tumejiwekea kama kampuni, tunategemea pia kupata miwa kutoka kwa wakulima ambao wanazunguka kampuni yetu. Mpaka sasa wakulima ambao wanazunguka kampuni ya Hodhi ya Mkulazi wameshapanda eneo la hekta 817 ambalo tunategemea tutapokuwa tunaenda kuanza Kiwanda chetu, miwa hii itakuwa iko tayari kabisa kwa ajili ya kwenda kiwandani kwetu na kuweza kuzalisha sukari. Sambamba na hilo, tunazo huduma mbalimbali pia ambazo tunazozifanya kwa wakulima ambao wanazunguka kampuni yetu, ambazo pia ni pamoja na huduma ya ushauri wa namna bora kuweza kulima miwa kuanzia hatua ya awali kabisa maandalizi ya shamba mpaka hatua ya mwisho ya uvunaji wa shamba. Sambamba na hilo, pia huduma nyingine ambayo tunaitoa kwa wakulima wetu ni huduma ya utoaji wa mbegu bora. Sisi kama kampuni tuna mashamba ambayo tumekwisha kuyatenga kwa ajili ya mbegu, na hizo mbegu tunazitumia sisi pamoja na wakulima ambao wanaozunguka kampuni yetu. Sambamba na hilo, pia kwa kushirikiana na bodi ya sukari, Kampuni Hodhi ya Mkulazi inafanya pia kazi ya kuweza kusajili wakulima ambao wanaozunguka kampuni yetu ili pia kuweza kujua idadi ya wakulima tulionao pamoja pia na kiwango cha miwa ambayo tutaweza kwenda kuipata kutoka kwa wakulima ambao wanaozunguka kampuni yetu ya Mkulazi. Kampuni Hodhi ya Mkulazi kwa kushirikiana na bodi ya sukari Tanzania imeshasajili wakulima 243, na idadi ya wakulima tunategemea itaenda kuongezeka kwa sababu wakulima wengi wamehamasika baada ya kuanza kuona uwepo wa kiwanda na kiwanda kikiwa katika hatua mbalimbali na hatua za mwisho kabisa za kuweza kuwa tayari kuweza kupokea miwa ambayo inatoka kwa wakulima wetu.
Uongezaji wa mashamba unaendana sambamba na uongezaji wa miundombinu ya umwagiliaji, ambapo mpaka sasa Kampuni Hodhi ya Mkulazi ina mabwawa makubwa matatu yanayotumika kwa ajili ya umwagiliaji, na vile vile kampuni hii inajenga bwawa kubwa ambalo litatumika kuhifadhi maji kwa ajili ya umwagiliaji wa miwa katika kipindi cha kiangazi.
Kampuni yetu Hodhi ya Mkulazi ina jumla ya hekta 3600 na hekta zote 3600 ndio tunategemea ambazo zitazalisha miwa kwa ajili ya uendeshaji wa kiwanda chetu. Na ili tufikie malengo yetu, Kampuni Hodhi ya Mkulazi imeanzisha mfumo miundombinu ya umwagiliaji ambayo itatuwezesha kufikia malengo katika kipindi cha kiangazi. Hadi sasa tuna jumla ya mifumo aina tatu ya umwagiliaji, kwa maana mfumo unaotumia maji kwa njia ya sprinkler kama inavyoonekana katika maeneo yetu ya mashamba yaliyo nje, na pili tuna mfumo wa pili wa umwagiliaji kwa kutumia jet gun. Huu ni mtambo ambao unamwagilia maji kwa kutembea kutoka eneo moja kwenda eneo lingine, na inapofika kipindi ambacho tuna maji ya kutosha katika mikondo yetu, tuna mfumo mwingine tunaotumia kwa maana kumwagilia kwa kutumia furrow irrigation. Na ili kukabili changamoto za ukame, Kampuni Hodhi ya Mkulazi imeweka malengo ya kila mwaka tuwe tunatengeneza miundombinu ya umwagiliaji ya kuhifadhi maji kwa ajili ya umwagiliaji. Kwa sasa tuna jumla ya mabwawa matatu ambayo hayo ndio moja kwa moja yanamwagia direct kutoka kwenye mashamba, na tuna bwawa kubwa la kuhifadhia maji ambayo tunavuna msimu wa mvua. Na ili kuweza kukabili ongezeko kubwa la utanuzi wa mashamba yetu, tunategemea kujenga bwawa lingine kubwa. Maji yetu tunayoyavuna katika msimu wa masika tunayatumia kumwagilia kwa kipindi cha miezi minne. Kwa maana mvua katika eneo letu inakata mwezi wa 6, kwa hiyo tunamwagia mwezi wa 7, mwezi wa 8, mwezi wa 9 na mwishoni mwa mwezi wa 10, mwezi wa 11 mvua zinapoanza tunajaza tena kwa ajili ya kumwagilia mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu na mwezi wa 4 tunajaza tena kipindi cha mvua kubwa kwa ajili ya kumwagilia tena mwezi wa 7 wa kipindi kinachofuata.
Huku kazi mbalimbali zikiendelea, Mkulazi imeandaa mazingira mazuri kwa ajili ya wafanyakazi kufanya kazi kwa ufanisi, ikiwa pamoja na ujenzi wa ofisi, nyumba za wafanyakazi, na vilevile imehakikisha wafanyakazi wanafanya kazi wakiwa na afya bora. Kampuni hii imejenga zahanati ambayo inatoa huduma kwa wafanyakazi na wakazi wa maeneo haya. Mradi huu unawafikisha hapa viongozi mbalimbali kutoka serikalini, wanafika hapa kujionea hatua iliyofikiwa ya mradi huu.
Na ujenzi huu umelenga katika kupunguza upungufu wa sukari ulioko hapa nchini, lakini pia ni dhamira ya Mheshimiwa Rais kuendelea kuhamasisha uwekezaji kwa lengo la kutatua changamoto zilizoko katika nchi yetu kama ya uhaba wa sukari. Kila uwekezaji unakuwa unalenga katika kutatua changamoto fulani iliyoko katika jamii, na lengo kubwa la Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan ni kuona ustawi wa Watanzania, ni kuona huduma kwa Watanzania zimeboreka na kuona pia mahitaji kwa Watanzania yanapatikana kwa gharama nafuu.
Kwa hiyo Mheshimiwa Rais alielekeza kiwanda hiki cha sukari kijengwe kwa malengo ya kupunguza upungufu wa sukari uliopo, lakini pia kuongeza ajira kwa Watanzania. Katika ilani ya Chama cha Mapinduzi ya 2020 mpaka 2025 tumeahidi ajira milioni 8. Kiwanda hiki kikikamilika tunategemea kitaleta ajira 11,235, ndio watu ambao tunatarajia wataajiriwa katika kiwanda hiki, na ambapo ajira 2,335 zitakuwa ajira za moja kwa moja na 9,000 zitakuwa ni ajira ambazo zinatokana na watu wanaolima, wanaosafirisha na shughuli ambazo zinaambatana na usambazaji wa sukari. Kwa hiyo hayo ndio malengo ya Mheshimiwa Rais wetu, lakini vile vile uwepo wa kiwanda hiki pia ni mkombozi kwa wananchi wa Kilosa, wananchi wa Dumila, kwa sababu watapata pia na wenyewe eneo la kuuza miwa yao. Na hiki kiwanda kitakuwa kinatengeneza ile sukari kabisa nyeupe, ambayo katika viwanda vilivyopo hatukuwa na kiwanda ambacho kinakuwa na ile sukari ambayo ni nyeupe. Lakini kiwanda hiki kitakuwa kinatumia umeme mkubwa, kama mlivyoona ni kiwanda kikubwa sana. Kwa hiyo umeme kwa ajili ya kutumia kiwandani utakuwa unazalishwa hapa hapa, na tunategemea kwamba uzalishaji wa umeme utakaokuwa unafanyika kwenye hili eneo watazalisha megawatts 15, lakini zinazohitajika hapa ni megawatts 7 kwenye kiwanda. Kwa hiyo tutakuwa na megawatts 8 za ziada ambazo zitaenda kuongezwa kwenye gridi ya taifa ili kuendelea kuwa na umeme wa kutosha, kwa sababu pia ni dhamira ya Mheshimiwa Rais kuona kwamba tunakuwa na umeme wa kutosha na hata ikiwezekana tukawa na umeme wa ziada wa kuuza nje ya nchi.
Kwa hiyo naomba niwapongeze NSSF kwa niaba ya serikali ya mkoa, niwashukuru sana kwa uwekezaji huu ambao pamoja na mambo mengine pia unakuja kukuza ajira, lakini katika uwekezaji huo tunatarajia kuwa na miwa mingi inayotoka kwa wakulima wadogo. Sasa na hapa tuna wakulima wadogo wanaozunguka shamba, lakini tuna bahati moja, tuna mkulima mdogo mmoja ambaye sio mkulima mdogo sana, Magereza. Magereza ana hekta 1000 katika maeneo haya, na yeye ni mbia katika mradi huu, na yeye ni sehemu kubwa ya miwa ambayo tunatarajia itatoka nje ya shamba la kiwanda. Kwa hiyo napeleka pia ujumbe, bahati nzuri wadau wa magereza wapo, na waomba waende wakajiandae na wao kuzalisha miwa kwa ajili ya mahitaji ya kiwanda hiki.
Kwa nichukue nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kurudi tena hapa kupaamsha na sasa kwa ukubwa. Na kama ambavyo Mwalimu wakati ule aliamua vyombo vya usalama viwe na source yake ya uhakika ya sukari. Leo nafurahi kwamba hiki ndio kiwanda cha kwanza cha kuanza kutupa ukombozi Tanzania wa kutokununua sukari yetu yote refined sugar kutoka nje. Sababu kabla ya hapo siamini kuna kiwanda kingine hapa nchini kinatengeneza refined sugar. Na matumizi yetu makubwa ni refined sugar. Kwa mimi nichukue nafasi hii, Mheshimiwa Waziri, kumpongeza Mheshimiwa Rais, kukupongeza wewe, kupongeza management ya bodi kwenda kwenye refined sugar. Tunaanza mwendo mzuri, na kama tutakuwa na hiyo 20% si haba. Lakini pia niwashukuru sana kiwanda kwa kuwashirikisha watu wa Magole Cooperative Joint Enterprises.
Tunawashukuru sana wanahisa wa mradi huu, Mfuko wa Taifa wa Hifadhi ya Jamii NSSF na Shirika la Uzalishaji Mali la Jeshi la Magereza SHIMA kwa kuwekeza katika mradi huu. Kazi iendelee. Usikose kufuatilia mwendelezo wa kipindi hiki cha Tunasonga Mbele. Msimulizi wako ni mimi Clementina Patrick.